Bwana sahii bwana, kwa mtandao bwana, naona vitu zingine mingi bwana. Uliona kitu Ruto alifanya jana? Ile vile alienda Kakamega. Si bwana ameambia watu wa Kakamega wote eti vile ile story ya sukari ilikuwa inaleta shida Kakamega. Ruto akasema eti watu wa Kakamega wote watatolewa, eti sasa hiyo Western yote ipandwe miwa. Sasa watu wa Kakamega wataenda Tanzania for 2 weeks.
Na that's why nimesikia hata hiyo Kakamega sasa vile iko sahii. Unaona hizo pipes zenye wanasema wanataka kuwekea watu wa TCG pipes za maji zimegeuzwa ya chai sasa sahii. Ile tea plantation inakwanga Kericho inarudi Kakamega, sukari inarudi Kakamega, ni maziwa tu ya Brookside ndio wanahamisha kesho.
Chai inaingia Kakamega. But wewe hiyo umeona wapi?
Ah, si kwa mtandao jo. Si kwa mtandao.
Oh. Bwana.
Na nimenotice hata Raila, the reason why amenyamaza. Silence is the best medicine. Wasijue anafanya nini sahii. Raila sahii ako France.
Oh. Anacheza chini.
Ako France.
Anaangalia vitu chini ya maji.
Yeye ndio opposition wa France sahii. Si unajua France kuna election tena?
Iko na election. Oh, ndio maana nilikuwa nasikia watu wa France walikuwa wanasema eti wanataka Raila, eti wanataka strong opposition leader. Ndio maana Raila alienda huko nini, wakalienda huko France. Hey!
Na nakwambia Raila ako kwa soko.
Serious?
Huyo jamaa ako kwa soko juu ukiona hata sahii Russia na United States walikuwa wanabid tu, si unaona zile vile wanafanyanga nini auctioneer, wish the best.
Oh, wanasemanga wish the
That's why hata sahii unaona sahii Russia inapiga nini, Russia inapiga nini hii nchi.
Saudi Arabia.
That's why unaona Russia sahii inapiga Ukraine na nini US haitaki kusema ceasefire, na tena Russia itaki kusema pale Sudan, lakini US inasema ceasefire.
Oh. Oh. Ite
Ni juu ya nini? Ni juu ya Raila eh.
ni juu ya Raila. Bwana Raila na vitu but wewe hizo zote unaona wapi?
Si kwa mtandao bro, kwa mtandao eh.
Kwani hizi vitu zote ziko kwa mtu? Kwani wewe unasoma mtandao gani?
Si kwa mtandao hapa tu.
Na juzi uliona Gachagua vile alikasirika. Bwana Gachagua wasi amesema sasa hapa Kenya bwana mambo ni matatu. Ukileta ujinga amesema hii Kenya sasa mtu akipata eti watoto unaibia mtu hata kama ni kuku. Unahamishwa by force, unapelekwa Zimbabwe. Kama ni ngumu unapelekwa jela for life. Hiyo tu ni kuiba kuku.
Na hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Na nimenotice au watu wa hiyo ni njia tu ya kuficha. Au watu wameshatengeneza zile, si unaona zile space aircraft zile za kwenda heaven, wanataka kutest na watu kama hao, na hakuna mwenye anaweza kubali mtu wao aende huko, so lazima ashikwe na kitu ndiye apelekwe na airspace.
Oh. Aircraft. Oh, ah. Aende hivyo hivyo hivyo. Ndio maana Ruto alikuwa anasema maybe mtu ataenda mbinguni ukipatikana.
Si ndio? Eh?
Anataka kufungua hiyo biashara ya kutengeneza rocket.
Na hiyo yenye amesema hata ya jela eh? Ni jela ndio wameunda mingi na sahii si unasikia vile Lucky Dube alisema they won't build any school anymore for the brain.
Yeah.
Ruto anafanya hiyo legacy.
Lucky Dube. But why na hiyo umeona?
Ruto anafanya si kwa mtandao bro.
Kwani hizi vitu wewe unasoma tu kwa mtandao? Ai bwana, mimi sasa hata Kenya place tumefika. Sasa hii mimi naona tu Kenya hata itakuwa capital city ya Afrika. Si umesikia kuna njia nyingine sasa hii eti watu wa nini? Ruto alienda huko majuu. Akaambia watu wa Amerika kama hawezi jenga njia kutoka Amerika hadi si unajua kuna watu wengine wanataka kwenda Amerika na gari. Sasa hiyo ndio kitu Ruto anapigania. Ruto anataka wajenge barabara kutoka Amerika mpaka hapa Nairobi.
Na hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Na that's why nimenotice niliona masimiti mingi zikitembezwa na malori na malori na malori.
Zile zilikuwa zimeingia Mombasa.
Hadi ile bwana, ile stocks ya Kenya, ile stocks ya Kenya, ile I think hiyo ndio simiti yenye wanataka kujenga nayo hiyo, si unajua Suez Canal.
Ile si ya ai, ile ni ya majuu. Hii Suez Canal hii.
Wanataka sasa
Kukata hata
kuipeleka hata wale wa Nigeria wenye wanavukanga tu hapo na lake wapate tu njia.
Njia ya kukuja hadi huku.
Africa i connect to Europe to US.
Oh, ama ndo maana Gachagua siku hizi anakuanga amekasirika. Unajua ni kama anasema watu wanauza materials. Eti hata watu kuna watu wengine wanauza materials, ndo maana hata alikuwa anasema eti hataki opposition hapa Kenya. Eti si kwa mtandao.
Uliona wapi? Na nimenotice hata wacha ati watu wanauza material. Unajua Gachagua hiyo ni jealousy tu. Si unaona Gachagua ndio anatumia material mingi, hata ona hizo nguo zake.
Wakana hii hata nguo zake yeye ndio tumianga material.
Ananga nguo fitting. Ananga nguo fitting. Hiyo ni ujealousy tu.
Ah.
Si unaona wanapigana na vile Raila alisema ati yo mtumba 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 nini wale wazi nini Kenya Kenya nini nini, because watu wakikosa kuuza mtumba watu watang'ang'ana na hiyo nguo za kushona.
Hiyo mtumba watu wasiuze mtumba hapa Kenya akaleta shida. Hata
Sasa materials zitaisha.
oh, juu anachukua material mingi. But hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao, kwa mtandao.
Oh, hey.